Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Gekul Paulina, ni mbunge wa jimbo la Babati mjini, lakini pia naibu waziri wa Katiba na Sheria. Kwanza nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Rais katika jimbo letu, katika mkoa wetu wa Manyara, jimbo la Babati mjini. Tarehe 14 tuna jambo letu, tuna jambo na mama. Tarehe 13 mwezi huu wa 10 tuna jambo letu, Mwenge wa Uhuru kutembelea miradi yetu katika jimbo letu la Babati mjini. Lakini tarehe 14 Mheshimiwa Rais ametupa heshima kuuzima Mwenge wa Uhuru katika jimbo letu na katika mkoa wetu. Kwa hiyo nimkaribishe sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru kwa jinsi ambavyo amekubali, ameridhia yeye mwenyewe kwamba shughuli hizi za kilele cha kuzima Mwenge wa Uhuru kifanyike katika mkoa wetu, lakini katika jimbo letu. Nimkaribishe sana wana Babati na wana Manyara, wanampenda sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Ametupa miradi mingi ya maendeleo. Miongoni mwa miradi ambayo inakwenda kuzinduliwa au kutembelewa na Mwenge ni pamoja na huu wa maji hapa kata ya Sigino, mradi ambao unakwenda kutatua tatizo la maji chumvi katika mji wetu wa Babati, lakini kupatia kata hizi mbili, kata ya Ari Babati vijijini, lakini kata ya Sigino Babati mjini. Wananchi wanasubiri kwa hamu mradi huu. Imekuwa ni ndoto yao ya muda mrefu sana, imekuwa ni maombi yao kwa Mungu na kwa serikali kwa muda mrefu sana, lakini Mama Samia anakwenda kujibu maombi yao kupitia mradi huu. Kwa hiyo tumkaribishe sana Mheshimiwa Rais. Miradi ni mingi inafanyika. Huu mradi ni zaidi ya bilioni 12 na kazi inaendelea kama mnavyoona. Wananchi wanasubiri, sio kata hizi mbili, ni pamoja na kata ya Bagara ambako mradi uliopo sasa ni wa maji chumvi na yamekuwa yakisababisha madhara mengi sana kwenye vyombo kwenye nguo zao, lakini pia kwenye mabomba yao ya maji, kwa sababu chumvi ni kubwa sana. Kwa hiyo mradi huu ni majibu ya maombi yao kwa muda mrefu, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kutupatia fedha hizi. Kwa kweli Mungu ambariki. Wanababati tutaendelea kumkumbuka, wanababati tutaendelea kumtunza mioyoni mwetu. Hitaji la moyo wake litakuwa ni agizo kwetu kwa jinsi ambavyo ametutumikia, kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ametupendelea kwenye miradi. Huu ni wa maji, tuna mwingine upo na mwingine, miradi ni mingi mno. Na si hilo tu, anakwenda kutuachia uwanja wa Kwaraa, uwanja wa mpira ambao ujenzi wake unaendelea na tunafahamu Mheshimiwa Rais pia akaweka mkono wake, lakini pia Mwenge unakuja kuzindua, fedha zimetafutwa. Si hivyo tu, madarasa, hospitali, miundombinu mbalimbali ya afya. Mheshimiwa Rais ametupa pesa nyingi sana. Nadhani sijui kwa wengine, mimi najiona kama mwenye bahati sana. Kama mbunge naona kama ahadi zangu zimeisha kabla hata ya miaka 5. Yaani ndio mwaka wa 3 ahadi ambazo na madiwani wenzangu tuliahidi na Mheshimiwa Rais katika jimbo letu, Mheshimiwa Rais ametusaidia tumekamilisha miaka 3 na miaka 2 kabla ya uchaguzi. Tulishamaliza tulioyaahidi. Kama vimebaki ni vidogo vidogo. Vile vikubwa Mheshimiwa Rais ameshaweka kwenye budget, lakini ndio hivi utekelezaji unaendelea. Sijui niseme nini, lakini moyo wangu una furaha sana. Vile ambavyo mbunge wa jimbo hili moyo wangu una furaha kwa ujio wa Mheshimiwa Rais, manake hata wanababati wanatamani, wanasubiri kumwona, wanatamani kumwambia mama asante kwa jinsi ambavyo umetupatia fedha za miradi. Na nikipata nafasi nitawaambia tu mama, sisi hatuna cha kukulipa, ila mioyo yetu itakuombea kwa Mungu. Uwe na afya njema, Mungu akutunze, uamke kila siku asubuhi na jioni kama unavyotumikia Watanzania kwa bidii, ukiwa na afya njema, na Mungu akuepushe na madhara yoyote. Lakini pia Mungu akutunze mpaka mwaka 2025 ambako tunategemea kumkabidhi zawadi yetu ya ushindi. Tunamkabidhi zawadi ya ushindi kwa sababu katibu maumivu yetu ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo yeye ametupa miradi, lakini mimi na wananchi wangu 2025 Oktoba hii ya kibabe hii kwenye mkoa wetu tunaita Oktoba ya kibabe. Oktoba yetu ya kibabe itahitimishwa 2025 Oktoba kwenda kumkabidhi mama zawadi ya ushindi, zawadi ya haya yote ambayo ametufanyia. Sisi tuna jambo letu na yeye. Ndio maana tunasema Mungu amtunze, Mungu amlinde, Mungu ampendelee, amwepushe mabaya. Mama Samia kagusa maisha ya wanababati, kagusa maisha ya Tanzania, lakini si wanababati tunajiona ametupendelea sana, kwa sababu Mwenge angeweza kuuzima popote, angeweza kuuzima Hii Tanzania ni ya kwake. Angeweza kuuzima Iringa, popote tu akauzima. Kwa nini Babati mjini? Tanzania imehamia hapa. Babati mnaona wananchi wameona noti ya mama. Kila mtu ameona noti ya mama. Wameona kwenye miradi, lakini wanaziona kabisa kwa kuleta Tanzania nzima viongozi wote kuja Babati kwa siku hizi. Almost wiki mbili shughuli zinaendelea. Tuna wiki ya vijana, mji umejaa, wanakula kwa mama lishe wetu, wanalala kwenye hoteli zetu, lakini wanatumia maji yetu haya haya ambayo Mheshimiwa Rais ametutafutia. Noti tunaiona ya mama kupitia watu ambao wametuletea katika mji wetu. Kwa hiyo tumependelewa, niseme sisi tumependelewa. Tunamkaribisha mama. Mama tunakusubiri kwa hamu. Utawakuta wanababati kwenye uwanja wa Kwara wakikusubiri, lakini subira zao ni kila mmoja anatamani amshike mkono, amwambie mama asante. Itoshe kusema kwamba mama asante, mama tunakupenda, mama karibu, umetupa vile ambavyo hata hatukuviomba umetupa. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.